Annahu shahada fi biladi lhindi qauman tuqadu lahum an-naru al-azima fayalbasuna ath-thiyaba ar-raqiqa wayakhudhuna fi tilka an-nar wayakhrujuna wa thiyabuhum kaannaha lam yamassaha shay'un. Anasema Ibn Batuta huwa sahibu ar-rihlati al-mashhura, yule mwenye safari zinazojulikana, anasafiri huku na kule. Anasema alitaja yeye na mtu mwingine, annahu shahada, aliona katika nchi za India watu ambao huwashiwa moto mkubwa, tuqadu lahum an-naru al-azima, huwashiwa moto mkubwa, fayalbasuna thiyaba raqiqa, halafu wanavaa nguo nyembamba, wayakhudhuna fi tilka an-nar, na wanaingia katika moto huo mkubwa, wayakhrujun, na wanatoka, wathiyabuhum kaannaha lam yamassaha shay, nguo zao kama kwamba hazijaguswa na kitu, ziko vile vile, pamoja na kwamba ni nguo nyembamba, si nguo nzito. Qala fahum lam yadkhulu an-nar, hao ni kwamba hawajaingia motoni. Wa innama hadha qumratun ala al-a'yuni faqat, hii ndiyo hiyo kiini macho kinachowababaisha watu tu, si kwamba wameingia mle katika moto, hawakuingia. Wanawafanyia watu mazingaombwe kama wameingia, kumbe hawajaingia. Bal dhakara annahu raa insanan inda ba'dhi muluki lhindi ata biwaladaini mahu, bali alitaja kwamba alimwona mtu mmoja katika mbele za baadhi ya wafalme wa kule India, alileta watoto wawili. Huyo mtu alileta watoto wawili, thumma qatta'ahuma udwan udwan, kisha akawakatakata kiungo baada ya kiungo. Thumma rama bikulli udwin ila jihatin firaqa, kisha akatupa kila kiungo upande mwingine vipande vipande. Watoto hao wawili amewakatakata. Hatta lam yara ahadun shay'an min tilka al-a'dha, mpaka yoyote hawezi kuona chochote katika viungo hivyo. Thumma saha wa baka, kisha yule mtu akalia, akapiga makelele na kulia. Falam yash'ur alhadirun illa waqad nazala kullu udwin ala infiradihi wandhamma ila al-akhar, hawakuhisi wale wenye kuhudhuria, hawakuhisi lolote isipokuwa kila kiungo kilishuka peke yake na kikajiunga na kiungo kingine. Hatta qama kullu wahidin minhuma ala adatihi, mpaka kila mmoja katika watoto wale akasimama kama kawaida yake, hayyan sawia, hali ya kuwa yuko hai, yuko sawa sawa. Mazingaombwe ya unaelewa, watoto kama amewakata kata vipande vipande, akatupa kila mmoja akamtupa upande wake. Haya, hatimaye vile viungo vinajirudia, vinajiunga, kila mtoto kiungo chake vile vile. Sasa maona amewakata kweli huyo. Hebu achukue mtu mwingine wakati mapanga watoto, kama viungo vitajiunga kweli, lakini sio kweli. Qala fashakhsu lam yataqatta wa lam yatafarraq wa innama huwa ala hali, mtu huyo hajakatika katika wala hajatofautika, isipokuwa yuko katika hali yake. Walakin hadha takhyilun min ash-shaytan, huu ni udanganyifu wa shetani. Anaonekana kama amekata vipande vipande, lakini haja wakata kabisa. Dhakara hadha fi rihlatihi, ametaja hii katika rihla zake, safari zake huyu Ibn Batuta. Qala wa kana alqadhi Afkharuddin ila janibi, alikuwa huyu kadhi Afkharuddin yuko karibu yangu, akaniambia wallahi ma kana min suudin wala nuzulin wala quti'a udhun, haikuwa kupanda wala kushuka wala hakijakatwa kiungo chochote cha wale watoto. Wa innama dhalika sha'wadha, isipokuwa hii ni sha'wadha, mambo ya kishetani shetani na kijinijini wametufanyia, lakini hakijakatwa kiungo chochote. Qala wa hiya rihlatun basita waqad ikhtusirat, hiyo ni rihla, ni safari ndogo na imefupishwa. Tala'tuha bimakkata ama 36 wa mi'atin wa alf, nilisoma rihla hiyo Kule Maka mwaka 1136. Wa amlaha alaina al-allama mufti al-Hanafiyya fi al-Madina as-Sayyid Muhammad As'ad rahimahullah. Wa fi al-aghani li Abi al-Faraj al-Asfahani bisanadihi anna sahiran kana inda al-Walid ibn Uqba, kuna mchawi mmoja alikuwa kwa al-Walid ibn Uqba, faja'ala yadkhulu fi jawfi baqara wa yakhruj, akawa anaingia yule mchawi katika tumbo la ng'ombe na anatoka, anaingia na anatoka. Faraahu Jundub radhiyallahu anhu, akamwona Jundub ibn Ka'b as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu, fadhahaba ila baitihi, akaenda kwenye nyumba yake, fashtamala ala saifihi, akachukua ule upanga wake. Falamma dakhala as-sahiru fil baqara, yule mchawi alipoingia katika tumbo la yule ng'ombe, qala Jundub atatuna sihra wa antum tubsirun, nyi mnaleta uchawi na huku nyinyi mnaona. Thumma wadharaba wasata albaqara faqataha, kisha akapiga katikati ya yule ng'ombe akamkata yule ng'ombe. Waqataa sahira maaha, akamkata yule mchawi pamoja na ng'ombe huyo. Fandhaara nnasu, watu wakaogopa na kutawanyika. Fahabasahu Alwalid, Alwalid akamfunga huyu Jundub. Wakataba bidhalika ila Uthman radhiyallahu anhu, akaliandika hilo, akamwandikia Uthman radhiyallahu anhu alivyofanya huyu Jundub ibn Ka'b radhiyallahu anhu, kwamba amemuua mchawi na ng'ombe. Wakana ala sijni rajulun nasrani, baada ya kufungwa huyu Jundub radhiyallahu anhu alikuwepo kule jela mtu mmoja Mkristo. Falamma raa Junduban yaqumu al-laila wa yusbihu saima, alipomwona huyu Jundub anasimama usiku kufanya ibada, akiamka asubuhi ni saim, amefunga. Qala an-nasraniyu wallahi inna qauman hadha sharruhum la qaumu sidqin, hakika watu ambao hii ndiyo sharia yao hawa ni watu wa kweli, hawa ni watu wa kweli, hawa masahaba ni watu wa kweli. Kama hayo walioyafanya ndiyo sharia yao, sababu ni masjun, amefungwa. Wallahi inna qauman hadha sharruhum liannahu masjunun, hawa watu ambao hii ni sharia yao kwa sababu wamemfunga huu. Wama hadha yasumu binnahar wa yusalli billayli, pamoja na kufungwa anafunga mchana, anafanya ibada za usiku, anasali. Fawakkala bisijni rajulan, akamwakilisha kule jela mtu mwingine. Wadakhala alkufa fasaala an afdali ahliha, akaingia Alkufa kule Iraq akamuuliza mtu bora wa watu wa pale. Faqalu al-Ash'ath ibn Qais, akaambiwa ni al-Ash'ath ibn Qais. Fastadhafahu, akamkaribisha. Faraa Aba Muhammad, yani al-Ash'ath, yanamu al-laila wa yusbihu fayad'u bighadaihi, asema akamuona huyu Ash'ath analala usiku na akiamka asubuhi, fayad'u bighadaihi, anaomba asubuhi yake hiyo. Fakharaja min indihi wasaala ayu ahli al-Kufa afdalu, akatoka pale mbele yake na kuuliza mtu gani katika watu wa Kufa ni bora zaidi. Faqalu Jarir ibn Abdillah. Fawajadahu yanamu, akampata analala. Thumma yusbihu fayad'u bighadaihi, anaamka na kuomba mchana wake. Fastaqbala alqibla, akaelekea qibla. Faqala rabbi rabbu Jundub wa dini dinu Jundub, wa aslama, akasilimu huyo ambaye alikuwa akiwaadhibu hawa masahaba hawa watukufu. Qala Jarir ibn Abdillah kadhalika huwa sahabiyun aidan. Qawluhu fawajadahu yanamu thumma yusbihu fayad'u bighadaihi, yani innahu laysa bikathiri salati al-layl walakinahu yadhkuru Allah, si kwamba akisali sana usiku, lakini anamtaja Allah na kumwomba Allah. Fa aslama hadha ar-rajulu an-nasrani, huyu mtu Mkristo akasilimu alipoona ibada za masahaba hawa.
Wa akhrajaha al-Bayhaqi fi Sunan al-Kubra bimughayaratin fi al-qissa, amekitoa kisa hicho pia al-Bayhaqi katika Sunan al-Kubra bimughayaratin fi al-qissa, kwa ikhtilafu kidogo katika kisa hicho. Fadhakara bisanadihi ila Abi al-Aswad anna al-Walid ibn Uqba kana fi al-Iraq yal'abu baina yadayhi sahir. Al-Walid ibn Uqba alikuwa Iraq anacheza mbele ya mchawi. Fakana yadribu ra'sa ar-rajul thumma yasihu bihi fayaqumu sarihan fayaruddu ilayhi rasahu. Alhamdulillah, alikuwa akipiga kichwa cha mtu kisha anapiga makelele, fayaqumu sarihan, anasimama na kupiga kelele, fayaruddu ilayhi, kisha anamrudishia kile kichwa chake. Faqala an-nas subhanallah yuhyi al-mauta, huyu mchawi anahuisha wafu waliokufa. Waraahu rajulun min salihi almuhajirin, akamuona mchawi huyo mtu mmoja katika watu wema wa muhajirin. Falamma kana min alghadi, ilipofika kesho yake, ishtamala ala saifihi, akachukua upanga wake, fadhahaba yal'abu la'bahu dhalik, akawa yule mchawi anacheza mchezo wake huo. Fakhtarata ar-rajulu saifahu fadharaba unuqahu, akachomoa yule mtu upanga wake na kumpiga, kuipiga shingo yake akammaliza. Waqala in kana sadiqan faliyuhyi nafsahu, faliyuhyi nafsahu, akiwa ni mkweli na aihuishe nafsi yake. Huu nimeshamkata kichwa umchawi, haya sasa arudishe kichwa chake. Faamara bihi alwalidu dinaran sahiba sijni fasajanahu. Qala hadhihi riwayatun thaniya lilqissa, hii ni riwaya ya pili ya kisa hicho hicho. Walkhulasa anna hadha sahira qatalahu hadha sahabiyu baina yaday alwalid, mchawi huyu aliuawa na sahabi huyu mbele ya Alwalid ibn Uqba. Idhan in kana sadiqan falyuhyi nafsahu, faamara bihi alwalid dinaran sahiba sijni fasajanahu. Intaha kalamuhu. Bal ajabu min hadha, la kushangaza zaidi kuliko hili, ma akhrajahu al-Hafidh al-Bayhaqi biisnadihi fi qissatin tawila. Ni kisa alichokitoa al-Hafidh al-Bayhaqi kwa isnadi yake katika kisa kirefu. Wa fiha anna imra'atan ta'allamat as-sihra min al-malakaini bibabil Harut wa Marut. Mwanamke mmoja alijifundisha uchawi kutokana na malaika hawa wawili kule Babil ambao ni Harut na Marut. Wa annaha akhadhat qamhan, mwanamke huyu akachukua ngano. Faqalat lahu ba'da an alqatuhu, akamwambia baada ya kuichukua, baada ya kuitupa ile ngano, itla fatalaa. Faqalat ahqil faahqala, jitokeze hii ngano. Fatalaa, ikajitokeza ile ngano. Faqalat ahqil, yani kama kuwa nyingi ile ngano. Faahqala, ikawa nyingi. Thumma tarakatuhu, kisha akaiwacha. Thumma qalat, kisha akasema aibas, kauka ile ngano. Fayabusa, ikakauka. Thumma qalat lahu ithan, yani kama jisage hiyo ngano. Faathana, ikajisaga. Thumma qalat lahu ikhtabiz, kisha mwanamke akaiambia tena ile ngano jifanye mkate. Fakhtabaza, ikajifanya mkate. Wa kanat la turidu shay'an illa kana, mwanamke huyu alikuwa hataki kitu isipokuwa kinakuwa, sababu ya uchawi, sio? Hataki kitu chochote isipokuwa kinakuwa kitu kile. Liannaha taallamat sihra, sababu ameshajifundisha uchawi. Qala wal ahwalu shaytaniya la tanhasiru, hali za kishetani hazidhibitiki, ni nyingi, ni nyingi hali hizo za shetani. Wakafa bima yati bihi dajjal Inachosha hayo anaoyafanya au anaoyaleta, atakayoyaleta Dajjal, mrongo mkubwa Masihi Dajjal, ay fi akhiri zaman, fa innahu a'dhamu almushawidhin wa a'dhamu alkadhabin. Masihu Dajjal ndiyo mkubwa wa hawa washirikina na ndiyo mkubwa wa warongo. Yati biashyaa ghariba, Masihi Dajjal ataleta vitu vya kushangaza. Fayamuru samaa fatumtiru, Masihi Dajjal ataamrisha mbingu itanyesha mvua. Wayamuru al-ardha fatumbitu, ataiamrisha ardhi imee mimea. Wayamuru al-ardha fatukhriju al-kunuza allati fiha, Masihi Dajjal ataamrisha ardhi itatoa kunuz, yani mali za thamani zilizokuwemo ndani yake. Wayaktulu rajula thumma yaamuruhu fayaudu hayya, Masihi Dajjal atamuua mtu kisha atamwamrisha atarudi vile vile hali ya kuwa hai. Masihi Dajjal. Hadhihi kulluha yajriha Allahu ala yadayhi, yujriha Allahu ala yadayhi, mambo haya yote Allah anayapitisha kwa mikono ya huyu Masihi Dajjal, liajli shiddati lfitna, kwa ajili ya fitna kubwa kwa watu. Si kwamba ni yeye uwezo wake Masihi Dajjal, haya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayafanya kwa ajili ya fitna. Walihadha fitnatu dajjali hiya ashaddu lfitan, kwa hiyo fitna ya Dajjal, Masihi Dajjal, ndiyo fitna kubwa kuliko zote. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, inni undhirkumuhu wama min nabiyin illa qad andharahu qaumahu, mimi nakukhofisheni na huyo Masihi Dajjal, na hakuna mtume yoyote isipokuwa tayari ameshahofisha jamaa zake huyu Masihi Dajjal. Fakana ashaddu al-anbiyai tahdhiran min fitnati ad-Dajjal nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume mkubwa ambaye aliwatahadharisha sana umati wake na fitna ya Masihi Dajjal ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha amarana an nasta'idha min fitnatihi fi kulli salatin fi tashahhud al-akhir. Kwa hiyo ndio Mtume sallam ametuamrisha tutake hifadha kwa Allah na fitna ya huyu Masihi Dajjal kila sala katika tashahudi ya mwisho, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ni sunna muakkada kusoma dua hii baada at-tashahhud was-salati ala an-nabii. Wal-mi'yaru ittiba'u al-kitabi was-sunna wa mukhalafatuhuma, mizani ni kufuata Qur'ani na hadithi na kukhalifu vitu hivyo. Hiyo ndio mizani ya kila mtu. Kila mtu anatakiwa afuate Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa watu wema, na kukhalifu vitu hivyo viwili ni upotevu. Qawluhu wal mi'yaru ittiba'u alkitabi was sunna wa mukhalafatuhuma, fakullu ma yurawaju, kila linalopambwa na kutangazwa, wa kullu ma yuqalu wa yufakhamu, na kila linalosemwa na kufanywa kubwa, falmarji'u fihi alkitabu wassunna, marejeo katika jambo hilo ni Qur'ani na hadithi. Wa huwa almizanu alladhi yuhiqqu alhaqqa wa yubtilu albatil, hiyo ndiyo mizani ambayo inathibitisha haki na kubatilisha batili. Falhamdulillah annahu lam yatrukna lihadhihi alashya bal anzala alaina kitaban baina aidina narji'u ilayhi. Namshukuru Allah ambaye hajatuachia kwa mambo haya, bali alituteremshia kitabu Qur'ani iko mbele yetu, tunarejea kwenye Qur'ani. Qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkikhtalifiana katika jambo lolote lirejesheni kwa Allah na Mtume. Fama wafaqa alkitaba wassunna wattaba'ahuma fahuwa haqqun wama khalafahuma fahuwa batil, lolote lilowafiki Qur'ani na hadithi na likafuata Qur'an na hadithi, hilo ni haki. Wama khalafahuma fahuwa batil, na lililokhalif Qur'ani na hadithi hilo ni batil. قال المؤلف رحمه الله: انتهى ما أوردناه، أي انتهى الكتاب Wajazahu Allahu khairan wa athabahu wa nafa'ana bihadha alkitab. Walillahi alhamdu awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Wallahu a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.